Ndivyo ilivyokuwa. Jamaa alivyojua amefanya hivyo alipotea. Lakini mimi kwa upande wangu, mimi ni mtoto wa Kitanzania, kitovu changu kimezikwa Tanzania na mimi ni Mtanzania halisi. Sijitetei, ila mimi nakwambia ukweli, mimi ni Mtanzania halisi na hata ikiwezekana nitafanya juu chini vibali vitambulisho vyangu nivilete, kadi yangu ya NIDA niilete huko, kwa sababu sikuja nayo, ila naweza fanya juu chini hadi ipatikane ili kuonyesha ushahidi zaidi. Lakini jamaa alifanya vizuri pia, sitaki nimlaumu, maana kwa njia hiyo wale rafiki zangu wote waliokuwa wananiunga mkono na nisupport waliondoka. Kwa upande wake sitaki niseme pia alikosea, ila pia Mungu ana sababu, sijitetei na ndivyo ilivyoweza kuwa. Asanteni sana. Kwa hivyo kama takuwa nimemkosea mtu yoyote, mimi si tapeli, ila pia ni kama nilivyotangulia kuambia dada Juno, sina shirika ambalo nipo. Unakuta unadanganya kidogo ndio angalau upate 10,000 ya kula angalau, maana kuna mtu akiambia ukweli anaweza akakusikiliza. Mimi nimeongea ukweli wangu. Sasa kama mtu anataka ukweli zaidi ya hapo, basi kama nimekosea mtu anisamee, lakini kama mpaka sasa siku mtu ananiita mwizi ni sawa, lakini pia najua nikikamata tu hakuna hata mwenye ananiita mwizi hata kuwa na huruma na mimi. Kwa hivyo mimi ni mtu napambania taifa, napambania nchi yangu, sipambani kwa sababu ya kutafuta fedha, nipambania nchi jamani. Ila kama nimekosea, nishaikosea mtu, mimi naomba msamaha, ila mimi ni Mtanzania. Asante sana.
Ah, haya Tramu, mimi nitajitahidi kuangalia kama, lakini sasa nimesikia eti watu wakiwa wanaharakati ambao kama sio kama una chama usaidiwi. Da, sasa sijajua kweli. Mimi nitafanya research zangu na wewe huwa unapata hela yako kila mwisho wa mwezi. Wewe bwana umejitoa sana kama hivyo. Mimi haya mambo mengine sawa, inawezekana umeyafanya, lakini out of life, kutokana na situation ambayo umejiwekea wewe mwenyewe, ambayo wewe ulikuwa unajificha ficha, mwisho wa siku ukaona ah, mimi siwezi kufanya harakati za kujificha, ukajinani wewe Mr. Fales wewe ukaamua kufanya, ukaamua kujionyesha live, basi na pale mwenyewe niliogopa sana, lakini sisi ngoja nisisemee watu wengine, mimi ngoja nijisemee mwenyewe. Mimi kiukweli nimepumzika mambo ya harakati, nimepumzika kutokana na sehemu nilipo na naona ni hatari sana kwangu mimi. Kwa hiyo nimeona nipumzike kwanza, nikae pembeni. Ehe, nipo pembeni, sifanyi mimi harakati kabisa kwa sababu ya situation ambayo nitajikuta niko nayo.
Juno.
Kwa hiyo wewe ngoja kwanza, kwa hiyo wewe Trump, mimi sikuvunji moyo, wewe endelea, pambana, sisi tutakusaidia pale tunapoweza kusaidia, kuunga mkono kama hivi basi. Lakini kiukweli mimi sikuvunji moyo, wewe endelea, kwa sababu sio kwa sababu sisi tumeweka nukta na nyie ndo mkate tamaa. Hatuwakatishi tamaa. Haya, na swali lako hapa, Boke anasema kwa nini unamchukia?
Kwanza Boke ni mtoto wetu wa Kikurya, ni binti wetu wa Kikurya. Kwa hivyo mimi siwezi nikamchukia Boke na simchukii kwa kweli Boke. Yaani mimi kwa upande wangu dada Boke sikuchukii, sema kidogo tulitofautiana matamshi nilipokuwa napanda kwenye level ni magombano, magombano, marumbano, marumbano. Kile kitu mimi sikuwa nafurahia. Kwa hivyo dada yangu mimi sikuchukii na kupenda sana. Hata waga nikisema umerudi nyuma waga naumia sana, japo tujui sababu ni ipi. Lakini mimi kusema kweli mbele za Mwenyezi Mungu dada yangu Boke nakupenda. Kwa sababu ni binti wetu, mtoto wetu wa nyumbani. Siwezi kuwa na sababu ya mimi kukuchukia hata siku moja. Hata kama ungekuwa nyumbani, wewe ni mpambanaji, tunaelewa hizo harakati zako. Siwezi nikakuchukia, siwezi nikakuchukia hata kidogo. Ninakupenda sana. Yaani ninakupenda maana nimewahi kukuomba msamaha. Mwanaume si rahisi aombe msamaha, lakini mimi nimekuomba hadi msamaha kwa sababu ninaelewa. Singependa tunalumbana, tunagombana. Mimi nachoomba tu pale nishaikosea, naomba unisamehe tu. Tuendelee tu turekebishane kwa madhaifu yetu tulionayo. Asante.
Huyu Mr. Fales kachanganyikiwa. Haya jamani, mwenye ku nani tena Hambo.
Jamani, mhali gani eh?
Sisi salama.
Da, kuna sana wakosa, kuna sana elewa, Kuna vitu vingine nashindwa kuviongea sana. Anyway, sijui hata nianzie wapi, lakini ambacho kinanipa maswali sana ni jinsi ambavyo kuna mikakati mingi sana ya kummaliza Lissu. In as much as tuna mikakati ya hivyo maandamano na kadhalika na kadhalika, tujue vile tutavyoibuka. Hebu tukae chini tujadili hili swala. Naona sasa watu wametuzoea kama chupi na tako eh? Kwa sababu hii hali ya wanakwapua watu kama kifaranga anavyokwapuliwa na mwewe, alafu tumekaa kimya, wao wameshatuzoea vibaya sana. Lissu yuko ndani, I don't know ni kwa sababu wenzangu, kuna namna natamani kuongea alafu natafuta kauli nzuri ya kuongea, yani naitafuta alafu naikosa. Ila kama kweli wanaharakati tuko kazini, ili swala la Lissu litutie hasira, kozi huyu anayejiita Sumaye na wenzake wana mioyo migumu na michafu, na Bimsumi huo moyo wake umekuwa mgumu na mchafu kuliko vile tunavyofahamu.
Lakini Hambo, hapa hamna wanaharakati.
Sawa. Abe.
Hapa hamna wanaharakati. Unachokiongea ni kizuri, lakini watu wenyewe hata sio wanaharakati hapa.
Usiniambie nimedandia.
Nakwambia tena, huwezi amini.
Hapa bwana, tulikuwa tunamuhoji Trump, alipita tu, tulikuwa tunaongea mambo yetu, tukamwona Trump, kabidi tumuulize kwa sababu kuna sintafahamu ya wanaharakati wengine wanalipwa na Amref, sio ndio mnaita Amref, sio Amnesty, alafu kuna wengine hawalipwi. Mtu kama Trump nadhani amefikia level ya kulipwa kabisa, apate chochote kitu hizi ili apunguze kuonekana tapeli, kwa mimi ninavyoona. Sasa ndo tukawa tunamuuliza maswali, alivyojibu imefika mpaka kwenye mambo mengine. Nikajua na wewe ulisikiliza live, ukipanda utakuwa na maswali ya kumuuliza Trump au kumpa moyo. That's all, that's it.
Ah, dada yangu sina ni yani, muda mrefu kuna issue ilitokea katika grupu ambalo tulikuwepo, kuna mmoja naye aliingia alifika dau. Of course inatia hasira, inahuzunisha, lakini hailazi, haiwezi kakulaza ukaacha kufanya. Ni vitu ambavyo sipendi kuvidiskasi kwenye live kwa sababu mtu mmoja akikongoroka, sijui mnasemaje Kiswahili kizuri, huwa mnaendelea mbele. Kwa hiyo tukawa live nyingi za kwetu zile ambazo zilikuwa bambam, tukaamua hatuzipandishi, tukawa sasa tunadili na ku DM, yani we DM each other, DM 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 DM. Kwa hiyo nilivyoiona hii hapa katika pita zangu, si kweli sijasikiza, unaona, ndio nikajikuta niko. Kuna mtu hapa ananijibu anasema nenda kwa Maria Sarungi dada, hapa sio sehemu yako. Okay, nakushukuru hata kwa hiyo meseji. It's okay. It's alright.
Au usiwasikilize kwa Maria Sarungi kuna nini?
Mimi kwa kweli
Au vichaa tu wanakuwa wana hisia.
mimi kiukweli from my heart, chanzo cha kuingia kwenye hizi live it's all about my country.
Unajua some people they are
Yani ningeweza nikakuza akaunti yangu sana, especially kile kipindi cha sama kuambia watu ni follow ni follow ni follow nipate followers.
na ime me too, me too.
I could have done that, lakini kila mtu na alivyoumbwa na Mungu.
Posti naomba niongee akimaliza, nimekuja chooni mara moja.
Haya, sikiliza nikwambie Hambo, mimi leo nimefungua live kwa sababu Jahazi katoka.
Yule naomba niongee, niko chooni. Nikitoka hapa nilikuwa nimekuelewa.
Haya, ongea
Kwanza mstarehe, habari za sasa hivi, mko poa?
ongea.
Nimesikitishwa na kitu kimoja. Nilikuwa nimefurahia kuhusu habari za Zungu, mwisho wa siku naambiwa Zungu hajafa. Anyway, tuachane na hizo. Trump, kwanza nikupongeze hata kama una makiki yako, ila umekuwa mwepesi kuomba msamaha. Kiukweli ulikuwa umenikwaza sana, kwa sababu ulishapandisha live ukanitukana live, afu sikuwaga nimewahi kujua nimekukoseaga nini. Kwa hiyo kwa hicho kwanza nikupongeze, hongera, umekuwa shujaa, mtoto wa kiume, kabila letu kuomba msamaha. Mimi mwenyewe wa kike, kabila la Msoma na siombagi msamaha. Kwa hiyo kwa hilo kwanza nikupongeze wewe, niko baa fala wewe, niko baa ehe. Kingine Yeah, kuna comment section hapo mnaongea, oh, sijui nampangia host nafanya nini ya. Ukimwona Wanu, ukimwona Juno, ukimwona Bibi Titi, sisi wote ni jahazi. Yaani hilo tu likubalini na mtake msitake, ndio hivyo ndivyo.
Na kwa nini hujanitaja?
Pusi, ukimwona Pusi, ukimwona Juno, ukimwona Kule, ukimwona Wanu, jahazi. Mimi live yangu ilishuka, nilikuwa nishatoka. Mbona Wanu niache niongee? Kwa hiyo Trump nikupongeze. Mimi kiukweli niko baa na nilikuwa kweli nalewa, lakini sijalewa, ila nilikuwa nakunywa pombe. Ehe. So ongera Trump, drama ni nini? If unafanya drama my dear brother, usifanye, ila kama uko serious, endelea na hiyo issue yako unayoifanya, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna vitu unasaidia, ila kama ni drama acha, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa kuja kuwaumiza ni wazazi wako. Comment unaziona watu wanavyo comment, wanakuona unafanya drama, unafanya nini. Usiishi maisha ya drama. Simu yangu ina 7%, ndio maana nimetoka nimekuja chooni kuzungumza, naweza ikazima. Si unajua masimu yetu haya, na mimi simu nachaji mara moja tu, ikichaji ikienda sasa hivi kuichomeka sichaji tena mpaka tena itakapokuwa na simu imeisha chaji. Kwa hiyo ushauri wangu, usipende sana kufanya nini niseme, usipende sana kuishi kwenye magomvi ya watu. Mimi nimekuuliza tu swali kwa mtego, kwa nini unalichukia? Inawezekana ulichukii, ila umeunganisha matukio ukajikuta unalichukia. Usilichukie Trump kwa sababu hujui mimi nilichopitia mpaka nikaamua ku step down. Wewe sasa hivi unaongea hauko Tanzania, hujawahi kupata tatizo lolote lile. Ungepitia situation yangu mimi hata kwa sekunde, alafu ungekutana na scenario yangu mimi hapa, sidhani kama wewe ungeendelea kuwa na huo msimamo wako. Naweka sidhani kwa sababu sijui moyo wako ni mgumu kwa kiasi gani. Yaani ukiwa bado uko kwenye ardhi ya Tanzania ukaendelea kuwa na msimamo huo huo. So binafsi nilijisikia vibaya, nilikuwa kwenye live yako na niliandika kitu kidogo sana. Shida ya Gen Z ni IQ. Ulikuja ukafungua live ukanitukana sana matusi. Inawezekana ukawa ni kaka yangu, inawezekana ukawa ni mdogo wangu, ila mimi nilijisikia vibaya. Kwa nini unitukana? Tukana matusi mazito mazito, unakumbuka? Na ndio maana mimi nilikuja hapa nikawa mkali, nikasema hata kama Julu atakataa, kesho nitambaruza kwenye live yao. Akikataa kukubali Trump aniombe msamaha, nitashuka, ila kukikucha nitambaruza kwenye live yao. Kwa hiyo shukrani, umeniomba msamaha, ila usiishi na drama, usiishi na mawazo ya watu. Sisi ni binadamu, kupishana kupo. Ukiishi na mawazo ya watu utachukia watu wote, lakini ukiishi na mawazo yako na maamuzi yako binafsi unaweza ukaishi wewe kama wewe. Kwa sababu gani? This time TikTok unaweza ukaona Trump una watu wengi Insta, una watu wengi TikTok, una watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Utakapopata matatizo ndo utajua yupi ni wako, yupi sio wako. Unajua scenario niliyopitia kwa muda mfupi, wanaharakati wote wa TikTok mlifika stage mkaamua mniunfollow. Wanaharakati wote wa TikTok mlifika stage, mmefika stage mnaniblock mimi na watu wanaopanda kwenye live yangu. Sio kwamba ninafurahia. Kuna mwingine anaweza kusema ah, Boke anapenda sana kujilalamisha lalamisha. No, mimi ni binadamu wa kawaida. Kuna muda najisikia vibaya na feel bad. Lakini nimesimama na watu wachache ambao nao pia wanapigwa vita, hawawezi kuingia kuongea chochote kwenye live za harakati. So wewe kama Trump, mi sijui kama umekuja hapa kwa ajili ya kujisafisha, I don't know and I don't care, but ninakupa ujumbe wangu, waambie wenzako kuna muda mtu anapitia magumu hawezi kuyaelezea official. Mimi binafsi kuna sehemu za mwili wangu mpaka sasa hivi mimi ni kilema mpaka dakika hii, lakini siwezi kuongea muda wote. Mtu ataona kama vile huyu naye anataka kujiona kama Yesu au anataka kujiona kama sijui nani, you know, eh? Kwa hiyo Trump, usibebe chuki za watu binafsi. Kwa hiyo kama unataka kuishi, ishi maisha yako. Unatamani kuongea na fulani, ongea naye, haijalishi watu watakutenga au la. Nina watu wachache ambao wananisupport, ndio maana nimewataja.
Kuna mwingine anaweza kusema anajiongelesha tu, we, anajiongelesha kwa sababu yupo na. Of course siwezi kuacha kuwasahau watu ambao wamenipa furaha kwa wakati ambao mimi wanaharakati wote walikuwa wameteka, kina Kosi, kina Suleiman ambao mmewablock live zote za harakati, kina wali wameblokiwa live zote za harakati, kina Julo wameblokiwa, lakini wako na mimi hapa sababu. Kwa hiyo kama na mimi kuna sehemu niliwahi kukukwaza, I'm sorry, ila sidhani kama neno IQ ni neno ambalo utakiwa kulitukana matusi na unakiri kwa mdomo wako ulilitukana. Ndio maana nilikuwa nimepanic nilipokuona umepanda hapa, nikamwambia Trump ulinitukana, niombe samahani, otherwise mimi nitashuka, ila kesho ningembaruza Julo. Julo pia naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukosea. Mimi yangu ni hayo, simu yangu na 6%. Ni kesi imezima, nitakuwa nimeshuka. Asanteni.
Haya, CEO kamaliza. Sasa Hambo bwana, mi nikwambie, mimi sijawahi kukuza live ili nipande kwenye TikTok. Kwanza leo ndo mara yangu ya kwanza, sijawahi kuwasha live. Yaani nimewasha hii live kwa sababu tulikuwa tunataka tupige story, tulikuwa hapa juu mimi, Albabu, Bibi Titi na User. Kwa hiyo jamani, hii live mnaweza msiione tena, nimeipandisha kwa ajili ya kupiga stori zangu. Trump kapita, wanu wakasema ah, Trump huyo anapita. Wamepita watu wengi, hebu tumuite Trump. Ndo kumuita Trump, ndo kupanda hapa, ndo kama hivi. Kwa hiyo msitake kufanya mambo ya wayo mengi. Mimi sifanyi mambo ya live. Kwanza hapa kwenye naona nishachanganyikiwa, naona message za bebi wangu wananitumia nashindwa kuzijibu. Kama vipi, hakuna jambo la maana, kila mtu achukue mtaa wake. Nishachanganyikiwa na mimi. Shamaliza.
Shukran, nimekuelewa, asante, asante.
Haya dada, kama mwenye kutaka kuongea ongee.
Usitunyanyase Juno, usitunyanyase, usitunyanyase.
Kama mtu we ondokeni bwana, mimi nataka saizi ni chat na bebi wangu, simu ndo hii.
Tulia hapo,
Kama vipi, kila mtu achukue
Julo, unawakosea,
hamna kunyanyasana
mtaa wake.
unawakosea kina wale, unawanyanyasa kina wale.
hapa. Wendra uende,
Wakina wanu, wakina nani, wakina anu acha aondoke. Mimi nataka nikapiga mimi, we sitaki mambo yenu kwanza. Nishaona hapa kuna kusutana kwingi, mnasutana sutana, sitaki, sitaki.
wewe usitunyanyase. Na hivyo tunayo na tunatamba nayo. Ushuke tuende wapi sisi? Homeless, homeless, tuende wapi?
Mbona Trump mmefanya Trump kakimbia? Trump nitamhangaikia mpaka alipwe na amnesty.
Jamani, Trump mimi nilikuwa na swali naye la mwisho jamani, Trump.
Manina. Trump kaondoka. Sasa unajua watu wengine hawatujui si jahazi.
Why?
Oya tunatania nyie msiondoke kweli kaeni momo.
Lakini unajua kuna kitu nime
Sasa Trump keshaondoka. Eh?
hivi Juno, yani unajua basi tu sema tu basi.
Eh? Afu Mr. Fales wewe achana na mimi Mr. Fales, sijui mambo yenu haya. Sema sasa wanu hapo.
Mr. Fales akilishikilia jambo lake. Ah, we. Yaani mimi ninachokisemaga huwa
Sasa mimi najua mambo ya wizi ndikuwepo.
mi huwa nasemaga kitu kimoja kuhusiana hata na Trump. Kuhusiana na Trump mi huwa nasemaga kitu kimoja ni kwamba unajua bwana, sisi ambao tulikuwa wanaharakati, hebu sasa, kwa sababu tulikuwa wanaharakati, hebu tuseme sasa wanaharakati, hata kama ilikuwa ni past, lakini ukweli inatakiwa tukae tu. Unajua bwana, watu tumeingia kwenye hizi harakati, kusema ukweli, Boke naye, hebu mzimie maiki huyu makaroti huyu.
Ah, mi mambo hayo ndo yananishindaga nikiwasha live sielewi mambo ya sijui hata hizo mic ziko wapi. Haya tayari.
Hii live saa live ya Bibi Titi, shida tupu. Si Bibi Titi kalala, si akanichamba mimi. Unasikia?
Huyo hamna mtu hapo tayari huyo.
Kashalala. Yaani sijui kwa nini naonaga kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kumwonea huruma Trump kabisa. Yaani mimi huwa nasemaga kila siku kwa sababu ukiangalia hata ambavyo tumeingia kwenye harakati, watu wengi tulikuwa hatujui nini yani tunaingia kwenye harakati lakini tulikuwa hatujui what is in there. So unaelewa? It's just happen kwamba tumejikuta tupo katikati yani like hatuna ni, yani we don't know what to do. Na wenye akili ambao wanajua hii michezo wakatumia ile kuto kujua kwetu sisi kupiga hela. Hata Trump na hisi anatumika, sema tu ajui, hata kama anajua ni kwamba sasa yupo kwenye place kwamba yupo kwenye place ambao hawezi akarudi tena nyuma. Do you understand? Hapa ameadmit, kaadmit kwamba muda mwingine nadanganya danganya kwa sababu nataka hela ya kula.
Do you understand?
Kwa kweli hajakataa, kaongea kweli maskini.
Yaani kwamba kuna vitu vingine ambavyo unakaa unaangalia Kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukaangalia tunasema kweli mtu ni sijui mwizi sijui nini, lakini hebu mwangalieni kiukweli, tuweke tu. Unajua wanaharakati tuna tabia moja hivi ya kutengana pale ambapo mwenzako akipata matatizo, Lakini hebu tuangalie, tuongelee ukweli.
Sana.
Trump hayupo kwenye hatari, hayupo kwenye hatari. Yule alikamatwa muda wote, si anakufa yule? Do you understand?
Sasa kuna mtu hapa ka comment eti Trump naye kapiga hela. Hivi wewe hizo hela alizokula Trump zina thamani ya uhai wa mtu? Acheni ujinga bwana, na nyie saa nyingine mambo hayo mumseme Maduro huko, mambo hayo mumseme sababu Maduro anakula hela kwa series na watu wanamtumia kweli, lakini nyie mnataka mtu bwana, hakuna mtu ambaye yuko perfect one.
Uhai wa mtu. Yaani ni ile tu kwamba we have Na kuna watu wanamtumia.
Kwa hiyo mtu kuna hata kama alifanya jambo, kuna kuteteleka, kuna kuanguka.
No one.
Ndio hivyo, endelea wana.
Na hivyo vihela vyenyewe anavyokula Trump ni shingapi ngapi jamani?
Vidogo.
Za kuchangiwa changiwa, yani imagine na riski yake aloibeba.
Saa ingine
Do you understand?
Sasa hela anayokula muokota midoli, maana nasikia sema anaokota midoli. Hela aliyokula muokota midoli sio kama aliyokula ya Trump.
Ila judo
Saba anaokota midori Ulaya.
hiyo pesa midoli jamani. Jamani.
Watoto wake wako hapo wakamwambie huko, mimi simuogopi, kwani uongo? Sama kapiga sana hela, alafu Sama anawatumia wenzie. Kama siku ile Trump anajifanya anaimba, anamshangilisha, anamshangilisha, eti hela za kurekodi inabidi zichangwe. Ah, hawa jamaa bwana nao saa ingine sometimes bwana. Haya bwana, mimi sina mengi ya kuongea.
Ah, I see. Sasa midoli imekujaje? Mimi ndo nabaki na shangaa hapa.
Anaokota midori, midori Sama Maduro, mzee wa kuokota midori Ulaya.
Mr. Fales anasema sasa ni riski gani wanu unanikwaza?
Ah.
Kweli nani Mr. Fales, hauoni riski aliyoichukua nanilia ambayo ako nayo Trump kweli? Kama hujaiona jamii nimeiona.
Trump ana riski mpaka yani Trump sio yeye peke yake, yani ule pale mpaka familia nzima, kwa sababu ashaonekana uso.
Na kashajitangaza yeye ndo anamiliki kikundi cha ugaidi. Cha ugaidi eh? Cha kigaidi.
Aya,
Ndio
yeye ndo anamiliki kikundi cha wafuasi.
kwa yupo kwenye riski kubwa sana, kubwa kubwa sana. Simama kwenye kiatu chake huyo nani huyo mtoto uangalie. Na binadamu wenyewe imagine mwanaharakati mwenzake, mwanaharakati mwenzie ndo aliyempiga picha ili kumharibia. Yani Watanzania hey, wanaharakati. Mimi mtu anakuja kuniambia ingia kwenye harakati, type.
Unaona, mimi sasa ndo nimeshangaa yani. Unajua
Mwanaharakati mwenzie.
Unaona kama huyu nani, unaona kama huyu nani huyo kaka ambaye alimpiga picha na kutuma hivyo vitu. Sometimes it's not necessary for what. Alikuwa anataka waprove watu ili hela awe anapewa yeye. Mbona yeye hajajitoa uso wake? Ah, nyie saa ingine muogopeni Mungu bwana, msiangalie upande mmoja.
Ndo wanaharakati sasa juu.
Ah, sasa tunaona huo si uchawi huo, si bora ukae peke yako kama mimi, wewe huku nilipo, wewe nipo hivi tu. Ah, mimi mambo ya harakati tena sitaki. Acha watu wanichukie. Unakufa wewe, unakauka macho, unakauka mdomo.
Mimi
Wanaopewa hela huko na Amnesty wengine. Ah, subutu. Sitaki mambo hayo. Mimi ni mapenzi tu. Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi na vipindi vyangu vya mapenzi usiku, malavi davi. Utaki kwenda toka, pita huko manina. Silazimishi mtu. Sisi jazi hatukatai mtu, ukija tunakupokea, utakavyokuja ndio tutakavyokupokea hivyo hivyo.
Noma sana,
Sisi hatutaki shobo. Ah, we mi harakati sitaki hata kusema uongo, sifanyi, sitaki, na ndio maana sipandi kwenye live hizo za kupiga nondo, sitaki, sifanyi, nimeweka nukta.
noma sana.
Nilipitia kipindi kigumu, mimi nilikuwa naishi kama naweweseka wanu mida kama hii sasa hivi usiku saa nyingine naamka naenda kugusa milango, je, imejifunga?
Juno, Juno.
Ah we, asubutu, nilikuwa naogopa. Hapana, kwa kweli ndugu zetu tumewakosa, imetokea cha kutokea, tumejifunza mengi. Mimi sipigi harakati, lakini mtu asiwaseme wale marehemu. Yaani mtu akisema sijui watu marehemu, sijui washenzi, sijui bora wamekufa, ule ugomvi na uvaa mzima mzima, naacha kila kitu.
Lakini harakati kusema napiga nondo tunapanga maandamano hakuna. Sasa hivi ni uongo, watu wanadanganyana. Watu wanafanya nini?
Mr.
Wanadanganyana. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa muongo, sitaki kuwa mnafiki.
Fares, naomba umpandishe. Nadhani hata kama unajua kupandisha watu.
Nilikuwa sioni mimi na naongeaga naangalia huko juu
Aje atolee hasira zake hapa, maana ana hasira huko chini ni hatari.
Leo nitakesha nitakoma. Jamani, nataka nijibu message za bebi wangu, niko kwenye penzi jipya, nikome.
Juno, Juno,
Eh,
vipi?
shwari,
Uko poa?
niko poa.
Mwangu sikiliza, mnanikwaza.
We, mi sina muda wa kumkwaza mtu. Mi nimefungua live, aliyepanda kapanda, aliyeshuka kashuka, sielewi kwanza. Naona sawa tu.
Unajua nini? Sikiliza Juno, Wanu na mtu mwingine yote anayenisikiliza, sawa? Nafikiri tunapaswa kukomboa nchi, sawa? Yaani kuna wenzetu wamekufa. Sasa tukizidi kukumbatia matapeli kama akina Trump, sio akina nani, alafu kabla mtu hujanijibu mimi, yani mimi aga sio mtu mlopokaji. If you ever maybe have some time and do an investigation on me a little bit, nifuatilie kidogo jue mimi huwa sio mropokaji, sijai kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Mimi sio mara ya kwanza kuzungumza issue ya utapeli wa Trump. Namjua Trump tangu zamani kwamba ni tapeli, na niliwahi kuzungumza kabla nyuma huko siku za zamani. Kama kuna mtu alikuwepo akumbuke hiyo siku nilipanda, hata kama nilipanda kwa account, I think ilikuwa ni a nickname. I was me, umeona, nilikuwa ni mimi. Sasa na nilisema, nilieleza ukweli wote. Shida wa Tanzania ni kwamba huwa ni kama yani ni wagumu kweli, si huwa tunalogwa, si ikoje, yani akili zetu ni kama huwa zimefungwa kwenye kiboksi fulani. Wanasemaga hivi, ukitaka kujua jinsi gani gari inakimbia kwa spidi, shuka kwanza, halafu litazame, ndo utaona how fast the truck's moving. You can't measure the speed of the car when you are in it. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kujua gari inakimbia spidi kiasi gani, shuka kwanza, alafu litazame gari inaenda spidi kiasi gani. Tuko sehemu mbaya, tuko sehemu mbaya sana. Mimi niliwahi kusema hivi, Trump akiweza kutujibu, kwa sababu mimi naweza nikamleta yule dada aliyesema ametekwa, unaelewa, ambaye sio dada yake, na tunamjua Trump vizuri. Mimi nilisema tokea zamani zamani, umeona, zamani sana nilisema hivi kwamba Trump, huyo dada yako aliyetekwa ni dada yako au ni mtu umemuokota picha mtaani? Umeona, wakasema sijui nini, dada yake, dada yake, dada yake. Okay, tuleteeni basi huyo dada, kwa sababu sisi tunachokijua kwamba Trump sio Mtanzania. Hatubahatishi tukiongea hivi, and we don't have to apologize on this. We don't have to do this. Umeona, hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tunajua tunachokiongea na hatuongei kwa kukurupuka. Nilisema haya maneno sio leo wala sio jana, nilizungumzaga zamani. Ye mwenyewe anajua, Trump anajua kwamba nilizungumza hiki kitu zamani, miezi mingi iliyopita, mwaka jana, umeelewa? Na huyo mtu ambaye wanazungumza sasa hivi kwamba walikuwa wanapigana picha ni animal, umeelewa? We know it. Wamepigana picha, sio wamefanya nini, wamefanya nini, tunajua hicho kitu. Kwa nyie msojua, ukija kubishana na mimi uwe na uhakika kwamba una evidence inajitosheleza, umeelewa? Vinginevyo Sikuelewi kabisa yani. Sikiliza, mi nimezungumza haya maneno na yarudia tena leo, mwaka jana nilizungumza. Umeelewa? Trump namtumia hela na kuna mtu behind, nyuma yake, ambaye ndo chief orchestrator wa hiyo mipango yote ambayo Trump anakuwa anakuja kuiongea hapa, ambaye wakiishiwa mipango wanaseti vipi mpaka Trump anakuja kuongea huku live, kwa sababu hajagi tu kuongea, umeelewa? Hajagi tu, ila Watanzania wagumu kuelewa. Ukiwaambia kitu cha ukweli watakubishia Juno. Kwa sababu gani? Sisi tunapenda kuamini kile kitu ambacho tunaki, si nisemeje, lakini huwa hatuwezi ku think beyond. Umeona, hatuwezi ku think beyond, lakini tungekuwa watu tunaweza ku think beyond the limit, beyond something else, beyond the obstacle, tungekuwa hatuko hapa, tungekuwa tuko mbali. Umeelewa? Tusingekuwa hapa. Ndio maana kila siku tunazungumza, kwa mfano labda mambo sio ya kina Habili, sio ya kina nani, utapeli mtupu, wizi, udanganyifu. Ukisema kuna kundi la watu ina protect, why are you protecting something else? Kama ni kitu kiko valid, huhitaji kukiprotect, sikitaji protect chenyewe. Tuache tufumue hilo tenga, tuone ndani kuna nyanya nzima au zimeoza zote. Umeona? Lakini kuna kundi la watu ita protect. Acheni hizo Watanzania, acheni hivyo, acheni hivyo. Narudia leo hii mwezi wa tatu, haya maneno niliyasema mwaka jana. Trump kama atabisha, niko hapa. Nilisema na nilimsikilizisha voice note zake. Unasikia? Nilimsikilizisha voice note zake mwenyewe. Sasa mtu aje hapa aseme kwamba oh, si mimi naongea nini? Ah ah. Aje hapa ye mwenyewe, si nilikuwa na comment hapa chini akawa anasema kwamba oh, si nini picha si za nani, si za huyo animal alizosambaza kwa watu si nini.
Alimpiga picha hii, alimpiga picha bila yeye kujua.
Mimi sijazungumza issue ya picha walizopigana sasa hivi za mwaka huu, si za mwezi gani, si nini. No, I'm talking about mimi nafahamu issue ya Trump tokea mwaka jana, na yeye anajua kwamba mi nafahamu. Ye mwenyewe anajua, Trump mwenyewe anajua kwamba mi nafahamu
Na
deep down, yani anajua na anajua kwamba ninafahamu, sio juu juu, anajua ninafahamu.
Mr. Fales, unajua ya mambo
Sawa,
ndio maana
tunaheshimi, yani ni hivi, inafika hatua tunaamua kunyamaza, lakini inafika hatua sasa issue inazidi, unaelewa?
mimi sijui niseme una.
Yani Trump angechukua uamuzi kama kutapeli, angetapeli kiwango fulani cha fedha afu sikiliza nikwambie ndugu yangu Juno, sawa? Mimi yawezekana mimi hajanitapeli kiasi chochote cha fedha kwa sababu mimi nilikuwa nafahamu, umeelewa? Na alinichukia tokea zamani, akaanza kusema sijui nini na nini, oh Farisi sijui kimepanda kimeshuka. Ye mwenyewe anajua, sio leo, sio jana. Alikuwepo kuna jamaa mmoja alikuwa anapandisha live, sio alikuwa anajiita nani, sio kiunini nini, yule jamaa alikuwa anasema Bimsumi, Bimsumi, alikuwa anajipost sana TikTok, Bimsumi si ni nini, nafikiri mnamfahamu. Alianza kupandisha live na hizo harakati kipindi fulani, wakasema huyu jamaa si katumwa si nini na nani. Nikaambia sikilizeni, there is a day you come to understand what I'm talking. Umeelewa? Mimi sipendagi kuongea, lakini nilinyamaza, nilikaa kimya, nikasema okay, anyway, wacha iendelee. Lakini hizi mambo zinatupotezea sasa hapa katikati na zinazidi. Umeona? Zinazidi. Yes, genau. Anaitwa KPC huyo jamaa. Alikuwa anapandisha live na nilizungumza pale kwenye ile live siku moja nilipanda kwake. Nikamwambia sikilizeni, na niliwasikilizisha voice note za Trump. Nikamwambia sikilizeni, huyu jamaa anayewadanganya kwamba ni Mtanzania anahitaji msaada wa fedha Za kutoka Tanzania kumpeleka Kenya ni Mkenya, yuko Kenya, ni raia wa Kenya by nationality. Umeona? Yes, amezaliwa Tanzania, lakini mbona tangu zamani jamani Mkenya, and his parents lives in Kenya, ndugu zake wote, na hana huyo dada wa kutekwa, kwa sababu dada yake na Trump ni mdogo sana. Umeelewa? Ni mdogo, halingani na huyo dada aliyetupostia mitandaoni. Umeelewa? Haya, aje atuambie huyo dada alimtoa wapi wa kutekwa? Katekwa, karudi ghafla from nowhere, na Watanzania washindwa kuelewa.
He, Mr.
Tanzania tu ni nchi ngumu sana.
Fales, samani nikuulize, Mr. Fales, samani nikuulize hapa. Alivyotekwa yule dada alichukua muda gani kurudi? Maanake yule dada alivyotekwa ndo alifanyaga yule dada ambaye ni rafiki yetu yule, mimi na kina Boke. Kuna dada mmoja alikuwa anamuonea sana huruma Trump, anasema alikuwa yuko tayari amsaidie Trump atolewe nje ya nchi na familia yake kama it was that risky. Sasa Trump alivyokuwa aeleweki anyooshe maelezo, mimi kaamua kuachana naye, nilimtumia DM nilivyomwona Trump simuelewi, mimi kaachana naye. Sasa nilivyoachana na Trump, sikufuatilia yule dada alitoka lini. Kwa hiyo naona alitoka ndani ya muda mfupi au si nimesikia ametolewa juzi juzi, kuna siku aliposti ndo akasema dada yake ameachiwa.
Dada yupi? Huyo dada aliyetekwa katekwa na nani? Wapi? Dada yupi? Katekwa na nani?
Sasa sisi tunajua kipindi kile si aliposti akasema dada yake alitekwa.
Wapi? Ndo nimekuuliza alitekwa na nani?
Kwa hiyo mimi sikufuatilia tena.
Wapi?
Sasa si ndo na polisi watekaji, si ndo hao hao?
Wapi?
Si bongo huko jamani. Sasa mimi unajua mimi Fales, yani wewe unielewi.
Juno, Juno.
Unajua mimi waga mimi harakati ile siku nakusikia wanu.
Ah, okay. Namaliza kwanza, nilikuwa nataka niongee kidogo na Mr. Faris hapo.
Alafu kuna huyu jamaa anaitwa JKBN bro, mimi sijibizani na wewe, siongei na wewe kwa sababu mimi huwa sipendi kuongea na mtu ambaye yani sina mada naye.
Yaani mimi hapa truly speaking Fales, kuna vitu ambavyo mimi ni nili
Sawa? I'm not talking to you bro. Tunaheshimiana, mimi sijawahi kuongea na wewe hata kama ni kwenye live hizi, sijawahi kuongea na wewe na kuheshimu sana na kuonaga kwenye hizi live, basi inabaki kuwa hivyo, okay? Na kuheshimu kihivyo yani. Ya? Kwa hiyo na wala siwezi kuzungumza issue yoyote, labda unaniuliza sijui nini na nini na nini, no. Mimi I'm humble as much as you see me, na wala situkani mtu, ya?
Hatari.
Situkani. Kama una uhakika na hicho unachokizungumza, muite Trump aje hapa. Mimi nimesema hivi, sawa? Nimesema hivi hosti, kama unaamini kitu anaamini Trump anachokizungumza, apande hapa Trump, halafu host ushushe live kidogo, upandishe live ya video. Ya? Sawa hosti? Hicho ndio kitu nimeomba.
Ah, mi mambo hayo naonaga ni eka eka. Yaani hapa kwenye nimejuta hii live nimepandi.
Yaani naomba ushushe live, Trump aje upandishe live ya video, halafu uweke tu screen nani ya nyuma, yani wewe usijionyeshe, yani uweke tu background yote, halafu mimi nipande na mimi live ya video na Trump aje hapa asikilize.
We, wewe usimsikilize huyo, wewe usimjibu comment, wewe ongea, achana naye.
Umeelewa? Kwa sababu mimi ninachopenda,
Mimi nilijua yule dada yake alikuwa amekaa kama miezi 6 ndo ameachiwa juzi.
unasikia host?
Dadake si alitoka mwezi wa 12 eti.
Ndio. Mimi ninachopenda
Na alichukua muda gani kutoka? Sikatoka recent au alitoka kipindi kile kile?
na ametokea wapi?
Mimi bwana Fales, unajua mimi kuna kipindi nilipotea kabisa TikTok. Nilikuwa yani hata hii mambo ya michango nimekuja kuyasikia juzi. Japokuwa michango ya Sama na kina Malcolm na kina C6 kuleteana uzushi, nilipewa message muda mrefu sana. Kipindi kile wanafanyana figisu figisu, nikakaa kimya, hilo nilikuwa nalijua. Lakini hizi harakati nyingine mpaka hivi mpaka Boka amepandisha live, niko sipo TikTok. Kwa hiyo mimi ya mambo siyaelewi, ila nilikuja tu kuona kwamba nilimsikia huyo nani huyo nani anaitwa huyo dada yake Trump, kwamba nilimsikia Trump siku moja alisema, "Oh, I'm happy my sister ameachiwa." Kwa hiyo mimi sikufuatilia kwamba Trump dada yake alikuwa feki.
Dada yake gani? Dada yake gani?
Sasa ukiniuliza hivyo mimi unaona kama unanionea kwa sababu I know nothing.
Yaani kwa sababu unavyoongea hivyo maana yake you have proof, you have evidence. Yeah? Maana yake you are talking something, you have maybe some ABC.
Sasa ninavyoongea hivyo nakuambia mimi information, sikiliza nikwambie.
Labda una ABC fulani kuhusiana na hicho.
Sikiliza nikwambie. Sasa hapo tena ndugu yangu unakaa kama unanioje mimi. Mara ya mwisho Trump alisema ametekwa, dada yake ametekwa akatoa Tusambazia picha mpaka kuna dada mmoja yuko Canada aliguswa kweli, akaniambia nimejaribu kumtumia Trump picture nimsaidiwe ili aondolewe pale na familia yake.
Sikiliza, huyo
Alikuwa anajua, tulikuwa tujui kama Trump hayupo Bongo, Trump ni Mkenya.
dada mwenyewe, Sikiliza sasa, huyo dada mwenyewe unayemzungumzia yuko hapa, ndo huyo anaitwa Minao. Huyu hapa, huyo ambaye unamzungumzia si yuko Canada, ndo huyu hapa anajiita Minao. Are you getting me? Mpandishe kama unaweza.
Anajiita Minani?
Minao.
Sioni mtu na sidhani kama ni huyo.
Ah, wewe scroll tu chini hapo kwenye comment hapo, scroll tu chini hapo kwenye comment section hapa kuna comment hapa inasema June muongo huo, I don't know, si huyo sio dada yake na Trump.
Mimi namfahamu hajabadilisha profile. Sio yeye, sio huyo, sio huyo.
Sikiliza
Si. Sasa nyie hamjanielewa kitu kimoja.
sasa, mimi ndo nayekwambia ni huyo.
Mimi sing'ang'anizi kama ni ukweli, nasema ninachokijua. Mara ya mwisho I left hizi harakati, dada yake alikuwa ametekwa. According to Trump, mimi nikapotea. Yule dada siku moja alinifuata DM akaniambia, nimejaribu kuongea na Trump, naona Trump kama anafanya nini, ananiogopa. Hebu ongea naye tufanye assistance, aondolewe nchini. I'm innocent. I don't know kama Trump alikuwa na fake. I don't know Trump was doing drama until nimerudi siku moja nimepanda live ya Boke without knowing. Boke akaniambia umepanda hapa utablokiwa kote, ndo akanipa story zote na heka heka zilipofikia. So I'm trying to tell you what I know kwamba dada yake Trump mimi nilivyosikia alitekwa na nimesikia aliachiwa recent. Sasa ukisema aliachiwa baada ya wiki 2, sijui ni nani tena, I don't know. Yaani sijui unanielewa ninachojaribu. Simtetei Trump, obvious, simtetei Trump kabisa.
Mimi nakuelewa kwamba haumtetei Trump, ilo unazungumza kile unachokifahamu wewe, si ndio? Si ndio eh? Mimi kwa maana ya mimi ninapokuelewa ni kwamba haumtetei, lakini unajaribu kuzungumza kile ambacho wewe unakifahamu kwa ufahamu wako ya
Ndo hicho ninachokwambia. Sasa wewe ndo unatujuza, sababu ndo una information zote. Na mara mwisho nilichokiacha.
Ehe, si ndio? Sasa mimi what I'm trying to tell you ni kwamba ukweli ndo huo, yani ninachokizungumza mimi that is the truth, na nikiongea hivi Trump ananielewa kwamba mimi naongea ukweli kiasi gani, na mimi namfahamu Trump kwa ukweli kiasi gani. Umeelewa? Unasikia eh? Yani mimi sikiliza, yani leo nina hasira na matapeli wa TikTok. Yani kiufupi tu niseme, yani leo nina hasira, umeelewa? Kwa hiyo nataka sasa tu kama tumeshafeli hizi harakati, narudia tena kusema, nimesema sehemu fulani, nasema tena hivi sasa hivi zilizobaki ni story tu za nani, za harakati, tunapiga story, umeelewa? Kwa sababu msikilize nikwambie,
Mimi ndo nimetoka kusema sasa, watu wengine hawaamini. Utaona kama huyo kaka hapo chini anatuambia vitu ambavyo mimi mzalendo kweli, lakini kaka yangu kwa situation iliyofika nilishikwa stress siwezi kuriski mimi maisha yangu kwa ajili hiyo.
nisikilize nikwambie,
Yes.
Nilikuja Bongo, yametembea majungu, nimeambiwa sijaja Bongo, nilitunga sijui vitu gani. Yaani kuna watu wana mambo ya kichokoraa yani. Kwa hiyo mimi I don't care. Yani hata hivyo kupandisha live it was a mistake and I regret, I won't do that again. I don't have time for this.
Wait, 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 wait. Mistake ipi?
Mi nimechoka bwana, mambo hayaishi
Sasa
Tulikuja hapa kuongea wenyewe.
tu vitu kama hivi. Ah, we
Wewe, wewe.
Nenda ukae.
Why do you let people go? Why do you let people go out under your skin?
You know why unatunyanyasa?
Kwa nini unataka watu wakuingilie chini ya ngozi yako?
Mi siwezi wanu, mambo haya yananipa stress.
Life yako?
Ah, mambo yenyewe ndo haya, watu vitu haviishi, vitu gani?
Nisikilize. Juno, nisikilize.
Nini bwana wewe?
Harakati
Juno.
Wewe kama hutaki lala hapo, tuachie live yetu.
harakati hamna kuanzia leo.
We nenda kalale afu
Lala
Haya, mi nalala.
usituwekee kikombe. Kwanza acha umoderator hapa kabla hujaondoka.
tuachie live hapa.
Acha usenge na wewe. Unatutoa kama tulivyotolewa huko.
Homeless sisi tunaenda wapi?
Yaani tunakuwa kama mahomeless
Ngoja nikuwekeni
Homeless.
tunakimbia kimbia tu tunazunguka.
moderator, mi nilale. Ah, mi siwezi. I don't like it.
Juno, Juno sikia, Juno sikia, no, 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 sikia, achana, tutafunga kama if we have to.
Ngoja nikuwekeni moderator muendelee.
one
Lakini you're showing out like you're chickening out. Acha ku chicken out. Show your control, show your power.
No, not to chicken out. I don't have time for this.
This is your life. You don't have Yes, mtu anakuja kukuletea drama, mpige pembeni.
Like people they don't finish the drama. Awa, people they must.
Kwani wewe shida yako nini? We mtu anakuja kukuletea tatizo kwenye live yako afu na wewe unamuentertain.
Sina huo muda.
Are you serious?
You know, pandisha hiyo
Mm-mm.
Ah,
No.
makaroti na piga piga kelele hapo chini.
Wanu,
Pandisha hiyo makaroti.
makaroti atazikwa bwana, mwacheni makaroti alale.
wanu kuna ulisema unataka kuzungumza na kitu, I don't know ulitaka kusema nini, lakini naweza kusikiliza.
Na Mr. First, mimi nilikuwa nasema na mimi nimependa sauti yako.
Mwana wa Kenya bwana.
Are you single or you married?
What the fuck?
Anaanza mambo ya mapenzi. Oya, wanaharakati ondokeni, mtaumia.
Mi nimeenda, I'm going to yeah, ndo naenda.
Hapa ni mapenzi tu.
Hamna harakati hapa jamani. Kwani kulikuwa tunaongelea harakati?
Tulia kwanza, sina hela mi sina hela
Ah, hawaelewi sasa watoto.
Ah.
lakini
Kwani mimi nimekwambia natafuta hela? Mimi mwenyewe na hela zangu.
Huyo hataki hela, huyo hataki hela, huyo utatuzwa, utatunzwa Mr.
Naweza nikakupa hela. Wewe njoo kwangu mimi nitakupa hela. Mimi nimekwambia natafuta hela.
Fares.
Tulia kwanza,
First, did I tell you I'm looking for money?
Wanu nimekuweka huko.
tumalizane kwanza na issue ya matapeli afu ndo tupendane baadaye.
Mimi bwana, muda wote nalala.
Okay, malizaneni basi.
Ah, unaona sasa huyu amalizi
Alafu by the time ukija mimi nikiwa sipo nitakuwa nimeondoka. Kwa hiyo wewe malizana tu. Next time inshallah.
wanu
You just have to follow me then.
Me following you? Hell
Unajua mimi
ah, ah,
fuck no. You follow me.
Mr. Fales, Mr.
ah, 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 ah,
Fales.
Yeah, one.
ah. Mapenzi.
Mfano kama mimi kuna swali ambayo nitakuuliza, lakini naona kidogo hapa chini wakati naongea na Trump au nilikuwa naongea na Juno kuhusiana na Trump, ulikuwa umeniambia kwamba nimezingua. Mimi naishia kujaji pale kwenye uwezo wangu ambao mimi umefikia. Do you understand?
Ndio.
Nikiendelea kujua vitu vingine kwa proof, nitaendelea kujaji tena kuanzia pale. Lakini mimi mpaka sasa hivi kusema kweli, ukweli ni kwamba mimi namuonea huruma Trump.
Kwa lipi?
Namuonea huruma Trump.
Kwa lipi?
Na unakumbuka na mimi nilichosema ndugu yangu, unakumbuka nilichomwambia cha mwisho ya?
Kusema kweli yupo kwenye riski, yupo kwenye riski, yaani either sijui anafanya nini anafanya nini.
Ulinisikia nilichomwambia eh?
Huu wizi anaoiba Trump ni mdogo mdogo sana wa kula tu, do you understand?
Na utamnyaka maisha yake maisha yote.
Lakini ukweli ni kwamba hamna guys, mseme hivyo, mtu ameshaingia kwenye shida, msiwe mnampa tena pressure. Guys, mfuatilieni Trump video zake, mtajua kabisa yule mtoto hayuko sawa. Ingieni kwenye video zake za Instagram, you see hayupo sawa.
Ila wanu,
Wano.
Kwa hiyo mimi inawezekana, no, ngoja nimalize kwanza.
wanu, I always see you like you are
Inawezekana Mr. Fales,
Dawanu,
so intelligent.
I'm not
Dawanu,
Pale tusubiri
in that
Like you're so smart, mami, huh?
mara moja.
kwenye hili hapa, subiri nimalize kwanza, subiri
Maliza kwanza wano.
Uh-huh.
nimalize.
Dawanu,
Maliza wano.
Nimesema kwamba mimi nitamjaji pale ambapo mimi napajua tu hapo. Kwa vingine nyie ambavyo mnavijua mimi sivijui, ila nikija kuvijua nikipata na ushahidi, basi nitaendelea kumjaji kufanya nini kuanzia hapo. Lakini mimi kwa sasa hivi nitashikilia lile jambo tu kwamba yupo kwenye riski.
Ipi?
Nikijiweka kwenye viatu vyake naona kama okay is fine, sidhani kama nitaweza. Kwa hiyo mimi nitamjajia tu hapo, vingine is fine. Kudanganya kwa ajili ya kula is okay, is fine. Nikija kujua huko mbele vingine ndaendelea kumjaji huko kwa vingine, lakini kwa sasa hivi nitamjaji tu kama binadamu wa kawaida.
Okay, wano naomba mimi nikuulize kitu kimoja.
You understand?
Katika statements ambazo umenisikia nilizoongea na yule kaka, ulinisikia vitu nilivyomwambia?
Okay.
Sio kama nilikuwa na mcrush, lakini nilikuwa namwambia kwamba nakuja kutokea na sehemu fulani na vitu ambavyo unajaribu kuviongea.
No, no, ulikuwa haumclash, lakini unasikia pusi, unasikia pusi. Mtu akishakuwa ameingia kwenye maji, yupo katikati ya bahari, kapotea, yupo pale katikati, anahangaika,
Mwache endelee ajikopoe.
Bora hata mwanao umekuja.
analukaluka hivi, anataka msaada, hauwezi ukaanza kumwambia subiri basi Mr.
Bora hata haki dadangu umekuja.
Fales kwanza. Mimi ninachojua ni kwamba
Huwezi kumwambia kwako.
Mtanzania, Bob ni Mtanzania.
unachotakiwa uanze kukifanya ni kwamba guys, naye anaongea tena.
No, endelea chana nao nikusikia natoa.
Mimi nachojua kwamba mtu akisha kuwa yupo katikati ya bahari pale, inachotakiwa ufanye ni ujue jinsi gani ambavyo utamsaidia.
Exactly.
Ukishamsaidia baadaye ndo unakuja kumwambia usingefanya hivi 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 na hivi. Sio yupo pale anahangaika anataka kufa, unaanza kumwambia kwa nini umeenda kule, kwa nini ulifanya hivi, kwa nini?
Okay.
Mtu akisha kuwa katikati ya matatizo, ukianza tena kumwambia usingefanya hivi, usingefanya hivi, wakati yupo katikati ya matatizo tena, mnampa depression, mnamuongezea shida juu ya shida.
Okay. You're very right.
Do you understand?
Yes.
Yes. Kwa mimi namjaji kwa uwezo wangu mdogo nilionao, lakini nikipata vitu vingine kwa ushahidi nitamjaji.
Lakini mimi nitakachokwambia,
Lakini kwa sasa hivi serious, haki ya Mungu wallahi namuonea huruma. Huo ndio ukweli.
mimi nilichokuwa nakwambia,
Samahani jamani, jamani, samahani, naomba niwasaidie kitu hapo, samahani kuwaingilia eh?
naomba nimalize. Oh, sorry.
Kama mnaniruhusu, lakini naomba niwasaidie kitu.
Naomba nimalize hapo, utaingia dadangu. Dakika moja.
Haya.
Haya. So mimi nilichokuwa nasema nani wanu, I understand what he's going through. Mimi nilimuaccept alivyokuja. Kuna kipindi alikuja kule kwetu kule kwa watu wazima kule, wakamcrush wakamtimua. Mimi nikamwambia msikilizeni, huyu mtu ana kitu. Na actually kwa sababu nilikuwa nimeshamuona somewhere. He has a point, lakini hana muongozo, hana management ambayo inamuongoza vizuri.
Na yeye atakuwa ameingia kichwa kichwa kwa kufikiria kwamba ameona kwamba kuna opportunities hizi na hizi zinakuja, anachukulia kama opportunities, lakini ni vitu ambavyo vinaenda kumfuck up maisha yake. So meanwhile, siwezi kumwambia toka kwenye maji, just like dive out. Hawezi kudive, yuko kwenye deep end kule. He has to swim all the way out. Kuna sehemu ambayo amesha mess up, he needs to find his way out to get to the shore and that's it. Na hicho ndo anachotakiwa kufanya. If he still enjoys to pick the money, let him collect, but that money will fuck him up. Lakini mimi nilimwambia ukweli, achana na hizo vitu, get to the reality, focus on your life. Your life is at risk. If you see that as a nani ushauri, take it. If you don't see it, uendelea kuswim. Kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo who am I to say? Who am I to stop you? Do what you are to. That's it. I think ni hayo tu nilikuwa nasema, alafu ni Minao sijui nani ulikuwa somebody wanted.
Yeah, okay.
Naomba Minao, dakika moja nimalizie swali langu kwa Mr. Falis. Au una haraka sana?
Ah, nafikiri tungemwacha Minao akaongea kwanza but okay.
Anyway, okay.
Yeah, nilikuwa nataka kupiga hapa kidogo na nataka kuchoka kwenda job. Mi nisaidie wanu hasa hasa ambaye ulikuwa unasema yuko kwenye hatari tumsaidie. Mimi nataka niwafahamishe
Ah, ah. Washa maiki kwanza, unaongea umezima maiki.
na Trump tangu mwaka jana by
Alafu waambie kabisa kwamba wewe ndo yule dada wa Canada.
inawezekana akawepo mwingine pia ali tangu karibu na Disemba tuseme mwaka jana nimeanza kusumbuka na Trump. Hiyo ishu ya dada yake pale nimesumbuka nao mpaka nikaenda kujihumiliate kwa waziri wa mambo ya ndani kutaka kumsaidia dada feki, unaona. Kwa hivyo mimi nataka nikueleshe, mimi nakueleza kitu ambacho ni real ambacho nimekifanya mimi binafsi, na ukitaka kusema eti unamshauri leo, yani you just wasting your time, kwa sababu the guy has gone so far. Kwa maana kama ni ushauri, mimi nilimchukua kama mdogo wangu, mtu wa Mara kwetu, unaona, ikanigusa sana, nikaona kama ana expose maisha yake na nini, nikawa na muadvise don't nani expose yourself like that na nini. Sasa ikafika mahali hata mi mwenyewe ambaye nilikuwa naonyesha upendo alikuja akanibetray vibaya sana, akaanza kunitumia tuseme hiyo ya kukuonyesha mtoto wanu wala isikusumbue, yani huo ni mtego wake wa kila siku. Yani msibabaishwe na kuonyeshwa mtoto.
Asante.
Yani hiyo acheni. Hata mimi mtoto nimemuona mpaka nikaongea naye na kwenye simu. Nyinyi mnacheza na jambazi. Mtu akiwa mwizi hana aibu, ana
Hiyo story ya mke alikuja kuiongea, aliongea story tofauti leo nilivyomchana, akaniambia hajasema hizo story, lakini I'm not stupid.
okay, anaweza kuua mtu huyo, anaweza kuua hata mama yake, akakwambia mama huyu hapa amelala amekufa, mama usipumue, aka mradi apate pesa.
Trump huyu hapa.
Mimi nilihangaika na Trump. Kuna wakati fulani ninapoongeaga vitu vya Trump alafu watu wananijia juu, waga nakasirika sana, kwa sababu kuna nights na nights ambazo mimi sikulala. Kuna wakati fulani Trump alizua taharuki hapo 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 TikTok kwamba kuna watu wanamteka. Huo that night mimi nimetoka kazini usiku, sikulala hapa, najaribu kucoordinate namna gani atolewe kwenye ile danger pale. At that moment nimeshamtumia pesa nyingi tu ya Kenya, alinidanganya akanipigia simu na mtoto yule pale pale mdogo anaitwa nani, nimesahau hata jina lake la Kiebrania fulani, akawa pale, angalia na anti yako huyu hapa hivi na hivi. Nikatoa pesa kwamba anatakiwa akimbize mtoto Kenya kwa sababu mke wake naye amekimbia na kale kahabili kanaitwa kahabili kale katoto kake kengine amerudi nyumbani kwao. Nikatoa pesa fasta, nikamwambia hizi harakati huwezi kuzifanya na mtoto, nikampa nauli, akasema nauli kwenda Kenya. Kufika kule asema kuna rafiki yangu mmoja hapa ambaye ameniambia niache mtoto kwake na pesa nitumie kwa huyo jamaa. Hilo jina alilonipa la huyo jamaa ndio yeye mwenyewe Trump. Huyu huyu rafiki yangu anaitwa fulani, hilo ndio jina lake halisi yeye. Basi mi nikatuma pesa, akafika kule tena, nimeshakabidhi, nataka nirudi tarehe 1, huu siku wa tarehe 31 nikafanye tukio. Mimi nikamtumia tena hela, Akapiga piga bla zake akasema amerudi. Oh dada, tumeenda tumefanya taharuki, sijui mwenyekiti wa CCM wapi wapi huko, tumemkatakata mapanga nini nini. Nilikuwa na vijana sijui watatu sijui wanne, mmoja akavunjika mguu, yani hayuko vizuri dada, inabidi usaidie. Nikatuma hela, unaelewa? Baada ya hapo amerudi Kenya sasa, amesema karudi Kenya. Ndio hiyo siku alizua taharuki usiku, anasema kwamba kuna watu wale wasiojulikana wanataka kumteka. Baada ya muda, baada ya kutoka kwenye stress, nikajiuliza hivi wale wasiojulikana,
Abduli yuko Kenya anamtafuta.
wacha hiyo before that, kabla ya hiyo, eti kuna watu wanataka kumchukua. Sasa nikajiulizaje baadaye, baada ya kutoka kwenye taharuki, hivi wale wasiojulikana wanaweza kukupigia mlango nani, hodi mlangoni, hoya tunataka tuje tukuteke kweli? Akazua taharuki kwenye TikTok online, yuko live. Wakati huo yuko DJD anaambia, wewe nani Trump usiwashe taa hivi na hivi hivi na hivi, oh sijui naogopa hivi na hivi. Hapo hapo wameshamtafuta Nuruvazi, akaanza kuchangisha pesa. Kwa hiyo jamaa akawa anapiga muamala wake, anaucheki unavyoendaenda kule kwa Nuruvazi, anarudi na kwangu ananisikilizia, anaenda kwa Nuruvazi kule, anarudi na kwangu ananisikilizia. Jamaa akakusanya hela yake usiku ule. Yu kuna kajamaa kengine kanaitwa ka Dr. Beni kale ka shoti kale kana ile Black Mind nani production. Huyo ndio mastermind wake na wanaochukua pesa za watu pamoja na yule mwanamke wake anaitwa Uhuru au God Above Everything. Wanatumia mbinu hizo kuchukulia watu pesa.
Huyo huyo kabisa, twende nalo.
Unaona? Sasa mimi huyo Beni akaniambia sasa tumsaidieje, tufanye nini? Sasa mi naweza kwenda kumchukua Trump sasa hivi. Ilikuwa usiku bai kama saa 10. Ikafika akasema mimi mkinipa hela ya Uber nitaenda. Nikatoa tena hela nyingine kama 500,000 ya Kenya, eti Trump akatolewe pale alipo. Hiyo wote wameshakula cop kati yake Beni na huyo Trump. Oh, nimeenda nimemkuta hayupo, ameenda sehemu fulani hivi na hivi, baadaye sijui akachukua na story. Ikafika akafika nyumbani, nikamuuliza mtoto yuko naye? Ah, mtoto nafikiri kwa kweli mtoto hayupo na hivi na hivi na hivi. Kuna jamaa humu ndani ilikuwa huyu tumchukulie nyumba, nikasema mimi nimeshatoa hela sana, naomba mtu mwingine ya nyumba afanye. Mimi nikawa tayari kuja kutoa pesa kumpeleka mtoto wake shule kwa sababu alisema mtoto yuko pale inabidi aende shule. Nikasema nipe these 2-3 days, wacha huyu alipe nyumba, mimi nishughulike na mtoto, nimnunulie uniform, nimlipie shule, aingie skuli. Huyu wanakula kopu na kale kajamaa. Jamaa baada ya kuchukua pesa za nyumba kutoka kwa ule bro kule kutoka US, aliondoka akarudi kule kule alikokuwa anaishi. Sasa ujue kwamba ilikuwa ni plani ya hako Kabeni na huyu jamaa. Wamechukua pesa ya jamaa, akarudi makazi kwake, akaenda baa, akanywa pombe, anakunywa pombe za luxury, anaingia kwenye hapa leo kama amekuja kuwapiga lugha, hana pesa. Na juzi na hawala yake yule Uhuru walikuwa wanafanya nini mbinu kwamba eti kuna vijana wanataka nini pikipiki, watu watoe pesa, wanaenda kupiga taharuki, oh sijui anataka 100,000. Sasa hivi akiishiwa hela anakuja na taharuki. Jamani wananchi, itambueni hii. Akikwambia mtu ambaye hajafanya hiki kitu utasema labda, au kama hujaelewa utasema huyu mtu ni muongo. Sio uongo, huyu ni Mkenya, ana vitambulisho vyote vya Kenya, kadi zake za benki za Kenya zote, Kila kitu cha Kenya, ndugu zake wako Kenya, mama yake yuko Kenya,
Kila kitu. Wapo Kenya, wazazi wake wapo Kenya,
mama wako Nakuru, Nakuru kule.
everything.
Hakuna cha Tanzania kama anaenda anaendaga tu kwa hivyo mara moja moja, but hii ID zake zinaonyesha yeye amezaliwa Nakuru, kadi zake za benki ni Nakuru, kipande cha hivyo. Sasa mnakaa mnasumbuka na nini ndugu zangu? Inabidi tuamke hizi harakati. Yani watu wanakuja kula pesa iliyolala juu ya damu za watoto wa miezi 6 waliopigwa marisasi, watoto wa miaka 3. Watu wanakuja kula hela zilizolala juu ya hiyo damu. Watu wangapi wamechukuliwa? Mimi juzi nimesikia Cute Maria mwenyewe amepigwa milioni 4.
Nimejisikia taarifa milioni 4 kaisha. Mwingine jamaa anakwambia alizokwisha mpa inafika milioni 20 ya Tanzania, halafu bado mnamtetea huyu mtu. Msikubali kabisa akaja kusimama hapa.
Alafu wanu wanasema eti ni hela ndogo ndogo.
Sio ndogo ndogo dada, sio ndogo ndogo wanu, ni hela nyingi. Huyo bro yuko USA yani hela alizompa jamaa zinafika milioni 20, kwa sababu akija sisi kama vile mwanzoni, na yeye alikuwa anatetea sana, yani akija kweli, mi nikasema huyu kweli anajitoa kwa haraka haraka, ndivyo tunaona kwamba kweli ana uchungu na nchi. Hakuna yani ya mambo yanayotokea Tanzania, akisikia hata polisi amedumbukia kwenye korongo kavunjika mguu, anakwambia TFF, mimi kama msemaji. Msemaji yupi? Oh, Mafwele tumemshika. Wewe huna nguvu. Trump hana akili ya kuorganize kuwa na operation kwamba yuko Kenya, operation zinafanyika Tanzania za kumteka Mafwele. Mafwele ni askari ni polisi wa kiwango cha juu cha mafunzo ya juu ambaye yeye anapambana na makomando wa JWTZ. Sio mtu wa Trump, yeye kazi yake ni kunywa pombe. Trump analewa, mke alikwisha kuondoka sasa.
Sio hivyo tu, anakunywa
Mke wake sio Mtanzania, ni Mkenya
Dada,
expensive.
na ameondoka.
dada Minao, dada Minao.
Abe.
Mimi I agree with you 100%. Nilikuja kuongea hichi hapa kitu, lakini baadaye sikutaka kuonekana kama instigator whatsoever. Na Trump sio kwamba anachukua hela tu hapa TikTok au whatsoever. Kama ananisikia, mimi mwenyewe ni mtu wa kutoka huko kanda ya Ziwa. Mimi nilimvocha alivyokuja Clubhouse mara ya kwanza, kuna chumba fulani hivi alikuja, tukawa tunampa airtime kila alikuwa akija anakuja anazungumza. Trump alikuja akaongea stori zake, alisema kwamba amenyang'anywa watoto, mama mkwe wake amemnyang'anya watoto, sijui wameondoka na mtoto na nini, wameondoka wamemkimbia. Baadaye alisema mara ya kwanza alianza kusema.